Mbariki Bwana.
Good morning, church.
Hamjambo asubuhi kanisa.
Thank you so much for coming.
Nashukuru sana kwa ajili ya wewe kuja.
We bless the Lord because of this wonderful moment.
Tuambariki Bwana kwa wakati huu wa ajabu.
We welcome you to Deliverance Church International,
Tunawakaribisha katika kanisa la Deliverance Church la kimataifa,
the fastest growing church in Nakuru County,
kanisa ambalo linakuwa kwa kasi zaidi katika kaunti ya Nakuru,
where people travel abroad,
mahala ambapo watu husafiri ng'ambo,
where children excel and prosper,
mahala watoto ambao huendelea na kustawi,
where children are the heads and never the tails,
mahala ambapo watoto ni vichwa wala si mikia,
where the Lord's blessings make people rich and add no sorrow.
mahala ambapo baraka za Bwana hutajirisha watu na wala haziongezi huzuni.
A family of families.
Familia ya familia nyingi.
We trust that the Lord has been good to you
Tunaamini ya kuwa Bwana amekuwa mwema kwako
the entire of the week,
jumla ama kwa juma nzima,
and of course, these first 7 days of this month.
na kwa hakika hizi siku 7 za mwanzo wa mwezi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you ready to receive the word?
Je, uko tayari kupokea neno?
And did you come with your Bibles?
Na je, ulikuja na Biblia yako?
And did you come with your notebooks?
Na je, ulibeba nakala yako?
I trust that you came with your Bibles.
Naamini ulibeba Biblia.
If you came with your Bible, just lift it high with a smile.
Iwapo ulikuja na Biblia yako, inue kwa tabasamu.
With a good smile and say, this is my Bible.
This is my Bible.
This is my Bible.
This is my Bible.
It is the Word of God.
It is the word of God, and I love it.
And I love it. It has changed my life.
It has changed my life.
And this morning, willingly, I open up my heart.
And this morning, willingly, I open up my heart.
I am ready to receive the Word.
I'm ready to receive the word, and my life will never, ever be the same again.
And my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, good hand clap.
Weka Biblia yako chini ukamshangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We want to thank all of us that came for our Bible study
Nataka kuwashukuru kila mmoja aliyehudhuria mafunzo ya Biblia
and to encourage as many as would be able to attend
na kuwahimiza wengi jinsi itakavyowezekana kuhudhuria.
to join us for prayers and for Bible study.
Mjiunge nasi katika maombi na mafunzo ya Biblia.
It is good to pray.
Ni vizuri kuomba, tunanena na Baba.
We speak to the Father. It is good to attend the Bible study.
Ni vizuri kuhudhuria mafunzo ya Biblia.
The Father speaks to us.
Baba ananena na sisi.
It is not very good practice
Sita ama mazoea mazuri.
to knock somebody's door and then disappear.
Unabisha mlango wa mtu kisha unapotea.
You have to wait for the response.
Lazima ugoje majibu.
When we come and pray, sometimes it can be equated like knocking.
Tunapokuja na kuomba, wakati mwingine itachukuliwa ni hali ya kubisha, kisha lazima tumgoje Baba ambaye hunena nasi.
Then we have to wait to the Father who speaks to us. He tells us in His word that these days He speaks to us through the word.
Anatuambia katika neno lake ya kwamba siku hizi ananena nasi kupitia neno.
We bless the Lord because of this day
Tumbariki Bwana kwa ajili ya hii siku
and because of the word that He has given us.
na kwa ajili ya neno alilotupa.
We shall read from the book of Acts.
Tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
We read Acts chapter number 2.
Tutasoma Matendo ya Mitume 2.
We are supposed to read the entire chapter,
Ilituhitaji tusome hatua nzima,
but we will not read the entire chapter
lakini hatutaweza kusoma hatua nzima kwa sababu ya wakati.
because of time. And our sermon title today is The Pillars of the Early Church.
Na kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ni ya kwamba ni nguzo za kanisa la mwanzo.
Pillars of the Early Church.
Nguzo za kanisa la mwanzo.
Pillars of the early church.
Nguzo za kanisa la mwanzo.
You have heard even in the political circles,
Hata katika ulingo wa siasa umesikia, katika nyanja za siasa na hata katika nyanja zingine, watu wanatafuta nguvu.
in business circles, and in many other circles, people are looking for power. They are looking for power.
Watu wanatafuta nguvu.
Praise the Lord.
Amen.
They are looking for power.
Wanatafuta nguvu.
But when we go back to the scriptures, we see the early church and we see that they had power.
Lakini tukirejelea kwenye maandiko, tunaona kanisa la kwanza ya kwamba walikuwa na nguvu, walitembea kwa nguvu.
They moved with power. We can learn from the early church.
Tunaweza soma ama jifunza toka kanisa la awali ni nini hichi walichokifanya
What is it that they did that became a pillar of that early church?
ambacho kilitokea kuwa nguzo katika hilo kanisa.
What is it that made the church unstoppable?
Ni nini hicho kilichofanya kanisa lisizuilike?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those were many years ago, around 2,000 years ago.
Ilikuwa ni miaka mingi iliyopita, takriban miaka 2000.
They had no many magnificent buildings.
Hawakuwa na mijengo Kubwa ya kupendeza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There were not many.
Haikuwa mingi,
They had no social media accounts.
hawakuwa na anwani za mitandao, hawakuwa na runinga,
They had no televisions. They had no even aeroplanes for flights.
hata hawakuwa na ndege za kusafiri.
There was no sophisticated technology.
Hapakuwa na teknolojia kama iliyoko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But within a few decades,
Lakini kwa karne chache walitingiza mataifa, walibadilisha mataifa, walikuwa changamoto kwa viongozi.
they shook nations. They transformed nations. They challenged empires. When you look at people like Thomas, who was once a doubter,
Ukitazama mtu kama Tomaso ambaye wakati mmoja alikuwa mwenye shaka,
he would take gospel as far as India.
angeweza kueneza injili mbali kufikia bara hii ama Hindi, pale mbali kwa kufika Hindi.
As far as India. I happened to go to India and I found a church written St.
Niliweza kuweza kufika pale Hindi
Thomas Basilica.
na nikaweza kupata kanisa ambalo lilikuwa limeandikwa St. Thomas.
And this is somebody that has traveled all the way from Israel
Na huyu ni mtu aliyesafiri toka Israel
to the southern part of India
akaweza kufika kule kusini mwa India na akalishirikisha injili ama akaeneza injili.
and shared the gospel. What was this that was pushing them?
Ni nini hiki kilichowasukuma?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the question today is simple,
Kwa hivyo swali leo ni rahisi, lakini pia ni la umuhimu ama la muhimu kwetu, lina udharura pia kwetu.
but it's also urgent for us. It is also urgent for us. What was the secret?
Siri likweko ni nini?
What was the secret?
Siri likweko ni nini?
And we go back to the scriptures in the Acts of Apostles.
Na kisha tunarudi kwenye maandiko katika Matendo ya Mitume mlango wake wa pili,
In chapter number 2, we see the Holy Spirit after the 50 days from crucifixion.
tunaona Roho Mtakatifu baada ya siku 50 baada ya kusulubiwa.
That was the day of Pentecost.
Hiyo ndiyo iliyokuwa siku ya Pentekosto.
The Bible says that they were in one accord
Biblia inasema ya kwamba walikuwa kwa nia moja na katika mahala pamoja.
and in one place. That is in book of Acts chapter number 2 verse number 1.
Tuko pale kama ni katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza.
They were in one accord and in one place.
Walikuwa katika nia moja na mahali pamoja, ya kwamba hayo ama hicho ndicho kilichozaa kanisa baada ya Pentekosto, ya kwamba walikuwa na moyo moja na mahala pamoja.
So that is the birth of church after Pentecost. They were in one accord and in one place. When we read throughout the chapter number 2,
Tukisoma mlango ama hatua yote ya pili,
we see things that happened.
tunaona mambo yaliyofanyika katika ibada moja.
In one service, there were 3,000 people that got saved.
Kuna watu takriban 3,000 waliokoka, kwa sababu mtu aliyeitwa Petro alisimama na kuhubiri.
Because a man called Peter, he stood and preached. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In verse number 14 of Acts chapter number 2,
Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wake 14,
this man that we are studying in Bible study,
huyu mtu tunajifundisha katika mafunzo ya Biblia alisimama na akainua sauti yake.
he stood up and he raised his voice. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he preached.
Na akahubiri, akahubiri, akahubiri kwa maneno, akawaambia.
He preached. He preached by words. He said to them, and we see the script, the sermon that he shared there.
Na tunaona ujumbe alioshiriki pale, na kutokana na hayo ya kwamba kanisa likakua, kanisa likakua.
And out of that, the church grew. The church grew. In verse number 40, we see that in many other words, he testified and exhorted them.
Katika mstari wa 40 tunaona katika maneno mengine alishuhudia na kuweza kuwainua wengine, na kisha akawa anawaambia
And he was telling them, be saved from this perverse generation.
ya kwamba mkaokolewe na kizazi hiki kiovu,
He testified and exhorted them.
ya kwamba alishuhudia na kuweza kuwatabiria, akawaambia
And he told them, be saved from this perverse generation.
jiokoeni na kizazi hiki.
And verse number 41, those who gladly received the word,
Na katika mstari wa 41 msome, nao waliolipokea neno kwa lake, Bwana asifiwe, wakabatizwa.
praise the Lord, they were baptized. There was a reception.
Kulikuwa na kukubali ama kupokea,
There was a joyful reception of the word.
kulikuwa na kupokea kwa furaha neno,
Gladly received the word.
ya kwamba kwa furaha wakalipokea neno wakabatizwa,
They were baptized. And about 3,000 souls were added to them.
na takriban wapata 3,000 wakaweza kuongezeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what was this that caused this early church
Ikilikuwa ni nini hiki kilichofanya hili kanisa la kale ya kwamba liweze kugeuza nchi juu chini?
to turn the world upside down? What was their secret?
Siri yao ilikuwa ni nini?
Growth was not a miracle.
Growth was not the only miracle.
Kukua hakukuwa ndio tu muujiza.
The greatest miracle is what happened afterwards.
Muujiza mkuu ni mambo yaliyofanyika baadaye. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ, he said and he gave the Great Commission.
Yesu Kristo ya kwamba akasema na akatoa wito mkuu, nendeni ninyi na mkafanye wanafunzi.
Go ye and make disciples. Go ye and make disciples.
Enendeni ninyi kisha mkafanye wanafunzi.
Many a times we relate that
Wakati mwingi tunahusishana mambo hayo na uinjilisti, lakini ni hali ya kufanya wanafunzi.
to evangelism, but it is about discipleship.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We relate it with evangelism, but it is more of discipleship.
Tunaleta uhusiano baina yake na uinjilisti, lakini zaidi yake ni kufanya wanafunzi.
Because you are told to go ye and make disciples.
Maana tumeambiwa enendeni mkawafanye wanafunzi.
Go ye and make disciples.
Enendeni mkawafanye wanafunzi.
It is discipleship.
Ni hali ya kuwa wanafunzi.
When we preach the gospel and people are converted into Christianity, they accept Jesus Christ as Lord and Savior.
Tunapohubiri Injili na watu wanaopata kuwa Wakristo wanampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
From there, we are not working with members.
Kwa hivyo tangu wakati huo hatufanyi kazi tu na washirika, tunafanya wanafunzi wa Kristo.
We are making disciples of Christ. We are making disciples of Christ.
Tunafanya wanafunzi wa Kristo, kwa sababu washirika wanaweza kuja na waondoke,
Because members can come and go. But a disciple will follow Jesus Christ.
lakini mwanafunzi atamfuata Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit came to the early church.
Roho Mtakatifu akashuka kwa kanisa la kale,
And we see some four pillars in one of the verses that we shall read
na tutaona nguzo tatu katika mstari mmoja wake tutakaosoma, ambao uliwezesha hili kanisa,
that empowered this early church. These were columns that carried the weight
ya kwamba hizi ni sehemu zilizobeba uzito
of God's presence and God's power
za uwepo wa Mungu na nguvu zake katika kanisa la kale.
in the early church. Just as a building has pillars,
Na kama vile kanisa ama jengo linavyo nguzo
and it cannot stand without the pillars,
na haliwezi simama bila nguzo zile, litaporomoka.
it would collapse. In the early church, there were pillars.
Katika kanisa la kale kulikuwa na nguzo, kulikuwa na nguzo.
There were pillars. Go with me in verse number 42.
Utaingia pamoja nami katika mstari wa 42.
And the Bible says that they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in the breaking of bread and in prayers.
Katika ule mstari wa 42 Biblia sema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today we want to cover those four first.
Leo tunataka kushughulikia hayo mambo manne kwanza.
Those first four pillars.
Nguzo hizo nne za kwanza,
Apostles' doctrine,
ya kwamba fundisho la mitume, ushirika, kumega kwa mkate na katika kusali.
fellowship, breaking of bread, and prayers. But even before we go to those,
Lakini hata kabla ya kuingia kwa yale,
notice the words that starts that sentence.
ni vizuri kutambua maneno yanayoanza pale, ya kwamba wakawa wakidumu,
That they continued steadfastly. These were not occasional participants.
ya kwamba hawakuwa ni hali ya kuhusika kwa wakati tu fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were not seasonal believers.
Hawakuwa waumini wa wakati fulani, hawakuwa washirika wa wakati fulani,
They were not occasional members. But they continued steadfastly.
lakini wakawa wakidumu, ya kwamba waliweza kuwajibika, waliweza kuvumilia.
They were devoted. They persevered. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They remained faithful.
Wakasalia waaminifu,
They continued steadfastly.
wakidumu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is something that the church requires this day.
Na hilo ni jambo ambalo kanisa linahitaji leo, hali ya kuendelea kudumu.
Continuity. Continuity. I went somewhere and one person mentioned
Nikaenda mahali fulani, mtu akataja ya kwamba kanisa katika Nakuru si kanisa ambalo linakuwa, ni kanisa linalotembea.
that church in Nakuru is not a growing church. It is a moving church. And that hurt me.
Na hilo jambo likaniumiza,
That it is only members that move from one to a denomination to another.
ya kwamba ni waumini ama ni washirika wanatoka dini moja hadi dini nyingine, wanatoka dini hii wanaingia hii nyingine, kisha wengine wote wanaondoka wanaingia nyingine, hata wengine wanaanza kisha wanaondoka.
They move from this one to this one. Then they move all of them to this other one. Then this one starts and then they move. But that ought not to be the case.
Lakini haifai kuwa hivyo.
We should be moving, making disciples,
Lazima tuondoke tukifanya wanafunzi, ili pawe na kuongezeka, ili pawe na kuongezeka.
so that there is increase. So that there is increase. But not that when we go to this church, we see that the members that were in another church that we were in,
Lakini si ya kwamba tunapoenda kanisa hili ya kwamba waumini waliokuwa ama washirika walikuwa katika kanisa nyingine ambalo tulikuwa tunaweza waona pale na hamna chochote kipya.
we can see them there, and there is nothing new. Church is growth.
Kanisa ni kukua, ni kiungo kilicho hai.
It's a living organ. Jesus said, I shall build my church, and the gates of hell shall Not prevail.
Yesu akajenga, akasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda.
I pray that the Lord will teach us this word, that our churches shall grow from today in the name of Jesus Christ, that members shall continue steadfastly,
Naomba Bwana atatufundisha hili neno ya kwamba kanisa zetu zitakuwa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba waamini wataendelea kudumu, wataendelea kudumu katika jina la Yesu Kristo.
shall continue steadfastly in the name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not about excitement in Christianity,
Si mambo hii ya kupatwa na mahali ya kuwa na furaha, kwa sababu furaha inayeyuka.
because excitement fades. Excitement is temporary.
Furaha ni ya muda,
But God is looking for a generation that is devoted.
lakini Bwana anatazama kizazi ambacho kimejitolea, kizazi ambacho kimejitolea.
Generation that is devoted. Revival cannot be sustained by hype.
Uvuvio hautashikiliwa tu na hii miondoko. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Hype, something that is an in thing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Revival is sustained by devotion.
Ya kwamba uvuvio unashikiliwa na kule kujitolea, wakawa wakidumu.
Continued steadfastly. The first pillar that we see is the apostles' doctrine.
Nguzo ya kwanza tunayoipata ni mafundisho ya mitume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the first pillar for these disciples, as they shared the gospel, as they made disciples, their first pillar is not miracles.
Kwa hivyo nguzo ya kwanza kwa wanafunzi waliposhiriki neno, walipofanya wanafunzi, ya kwamba nguzo ya kwanza si miujiza, ya kwamba nguzo ya kwanza si ratiba, ya kwamba si ule utu wao,
Their first pillar is not programs. It's not personalities. But it is the apostles' doctrine.
lakini ilikuwa ni fundisho la mitume.
What is doctrine?
Mafunzo ni nini?
Doctrine simply means biblical teaching.
Kwa hakika mafunzo inamaanisha, ama fundisho hili ni mafunzo ya Biblia, ukweli wa Mungu
God's truth, taught correctly and faithfully.
uliofundishwa kwa njia ifaayo na hata kwa uaminifu.
God's truth, taught correctly and taught faithfully.
Ukweli wa Mungu uliofundishwa inavyopaswa na kwa uaminifu.
When we come to this church, we always declare that is in Deliverance Church, we preach and teach the Bible.
Tunapokuja hapa kanisani, kila wakati tunatangaza ya kwamba ni katika kanisa la ukombozi tunahubiri na kufundisha Biblia, tunahubiri na kufundisha Biblia,
We preach and teach Bible. The apostles taught only what they received directly from Christ.
ya kwamba mitume walifundisha kile walichokipokea toka kwa Kristo.
Because Jesus in Matthew 28, he had said, go and make disciples,
Manake Yesu katika Mathayo 28 alisema, nendeni mkafanye wanafunzi mkiwafundisha ili waweze kufuata mambo yote ambayo nimewaamuru.
teaching them to observe all things that I have commanded you. They had a template of what they need to be teaching.
Walikuwa na mfano wa kile ambacho watafundisha, walikuwa na nakala kutoka kwa Yesu wa kile ambacho wataenda kufundisha.
They had a template from Jesus Christ of that which they are going to teach. So they taught Bible.
Kwa hivyo walifundisha Biblia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They taught what Jesus instructed them to teach.
Walifundisha kile ambacho Yesu Kristo aliwaagiza wafunze.
In any church that loses that or abandons doctrine,
Kila kanisa ambalo huondokea mafunzo kisha inapoteza mwelekeo wake, kisha inapoteza mwelekeo wake.
then it loses its direction. It loses its direction. Jesus commanded his disciples
Ya kwamba Yesu akamlisha wanafunzi wake wafanye wanafunzi.
to make disciples. It is discipleship.
Ni mambo ya kufundisha wanafunzi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Discipleship.
Mambo ya kufundisha wanafunzi.
Discipleship. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Any believer who neglects doctrine becomes vulnerable to false teachings.
Kila muumini ambaye anapuuza mafunzo anakuwa hatarini katika mafunzo ya uongo, katika mafunzo ya uongo.
False teachings. In the days of Paul, when he was writing his pastoral letters,
Katika siku za Paulo, wakati alikuwa anaandika nyaraka zake za uchungaji,
he was warning them about false teachers.
alikuwa anawaonya kuhusu wachungaji walimu wa uongo.
Peter writes and warns them about false teachers.
Ya kwamba Petro anaandika na kuwaonya dhidi ya walimu wa uongo.
How much more in our days today that we may ignore that we do not have false teachers.
Itakuwaje zaidi katika siku zetu leo ya kwamba tutapuuza ya kwamba hatuna walimu wa uongo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ephesians 4 verse number 14.
Katika Waefeso 4 mstari wa 14
There are many winds that come.
kuna pepo nyingi ambazo zinatokea, na Biblia inatuambia
And the Bible tells us that we should no longer be children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the trickery of men in the cunning craftiness and deceitful plotting.
ya kwamba kwa Kiswahili inasema ya kwamba ni Waefeso 4:14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you read that verse again, you discover the errors that are in the world today.
Soma huu mstari tena, utagundua makosa yaliyoko ulimwenguni leo.
There is a lot of winds of doctrines.
Kuna pepo za mafunzo nyingi, kuna ujanja wa watu ambao ni wengi.
There is a lot of trickery of men. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is cunning craftiness.
Kuna ule ujanja wa watu,
And there is a lot of deceitful plotting.
na kisha kuna mipango ya kudanganya.
And once we are anchored in the word,
Na wakati tumedhibitika katika neno,
we should not be carried by every wind of doctrine.
hatutabebwa na kila pepo wa mafunzo,
We should not be carried by every wind of doctrine.
hatutabebwa na kila upepo wa elimu.
Right now, every Christian is exposed to winds of doctrines.
Hivi sasa kila Mkristo ya kwamba ameweza kupatikana katika upepo wa elimu, ameweza kukua wazi.
Is exposed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. More than the days of the Jesus disciples.
Hata kuliko siku za wanafunzi wa Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because today we have televisions and there are those teachers and prophets that come there
Kwa sababu leo tuna zile teleruninga na kuna wale walimu na manabii wanaokuja pale na kisha wanaleta neno.
and they share the word. You are on social media and your friends that are not in your doctrine,
Unakuwa katika mitandao ya kijamii na kuna marafiki ambao wasio wa elimu yako, na kisha watakusukumia
and they forward to you something that is forwarded many times,
jambo ambalo limeenezwa kwa mara kadha,
and they want you to be a partaker of the same.
na kisha wataka ukawe mrithi wa yale.
If you are not careful, you'll be tossed to and fro.
Kama wewe si mwangalifu, utatupwa huku na kule.
You'll be coming to Deliverance Church, but in the heart you are a Legio Maria.
Utakuwa ukija kanisa la Deliverance, aha, moyoni wewe ni kanisa jingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you have watched another minister somewhere.
Kwa sababu umetazama mchungaji mwingine mahali fulani.
We have to be anchored in the word.
Lazima tudhibitike katika neno.
We have to be anchored in the true gospel.
Lazima nila yetu ikite kwenye neno ya kweli.
We have to be anchored.
Lazima tuwe nila yetu,
Because this wind of doctrine
kwa sababu upepo huu wa elimu
is happening.
unafanyika, unafanyika.
Is happening. When we had the Shakahola incidences,
Mfano ni ule Shakahola.
we had people that were traveling all the way from far country, far, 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 far counties,
Kuna watu waliosafiri walitoka kaunti za mbali
to go to a remote village
wakaenda kijiji cha ndani sana, mahala ambapo Shakahola ilikuwa ikiendelea.
where Shakahola was taking place.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. May God help us.
Naomba Mungu atusaidie ya kwamba nguzo ya kwanza
The first pillar is biblical teaching.
ni mafunzo ya Biblia, mafunzo ya Biblia.
Biblical teaching. And I pray that the Lord will help us, that every time we stand on this altar, we shall teach and preach Bible.
Na naomba ya kwamba Bwana atatusaidia kila wakati tunaposimama katika madhabahu, ya kwamba tutafundisha na tutahubiri na kufundisha Biblia, ya kwamba ukifungua runinga yako utawasikiliza watumishi wa Mungu ambao wanahubiri na kufunza Biblia.
That when you open your television, you shall listen to servants of God that preach and teach Bible. Forget the gymnastics.
Wachana na saraka zingine, sahau saraka hizo nyingine, sikiliza neno ya kwamba mwanadamu hataishi ila kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno, si sarakasi, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Baba.
Forget the gymnastics. Listen to the word. Man shall not live by bread alone, but by every word. Not by gymnastics, but by every word that proceeds out of the mouth of the Father. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The greatest threat to the church today, the greatest threat to the church today
Kanisa lililo kubwa zaidi leo, aha, changamoto ama shida, adui wa kanisa kubwa zaidi leo si kusalitiwa, si kuteswa.
is not persecution. It's not persecution. In fact, persecution would purify the church.
Kwa hakika mateso yatasafisha kanisa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Right now, the threat is deception.
Sasa hivi adui ama hatari ni kule kudanganywa, ni udanganyifu.
Deception. And we said here in one of the Bible studies that the devil does more harm
Na tulisema hapa katika mafunzo fulani ya Biblia ya kwamba Ibilisi anafanya shida maangamizi makubwa kwa kuweza kufananisha
that by imitation than absolute confrontation.
kuliko kule upinzani wa hali halali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By imitation than absolute opposition.
Ya kwamba anafananisha kuliko upinzani wa kweli, ya kwamba Ibilisi anafanya maangamizi mengi kwa kudanganya.
The devil does more harm by deception. When we go back to the Garden of Eden,
Tunaporejelea shamba la Edeni, tunaona Ibilisi akija pale, na tunachokiona pale ilikuwa ni mafunzo ya uongo, ya kwamba Ibilisi anatazama familia ya kwanza, kisha anaanza kuuliza, kwa hakika Mungu amesema?
we see the devil coming there. And what we see there was a false doctrine. The devil looks at the first family and starts asking, has God indeed said? Praise the Lord.
Anasifiwe.
They are casting doubts.
Ya kwamba analeta shaka,
They are bringing another wind of doctrine.
analeta wingu ama pepo jingine la mafunzo.
Has God indeed said?
Je, Mungu kwa hakika amesema?
There are people that belong to the church that are preaching against the church.
Kuna watu ambao ni wa kanisa ambao wanahubiri kinyume cha kanisa,
They are targeting Christians that are still in church
ya kwamba wanalenga Wakristo walio kanisani
and Them to move out of the church.
Na wanawahimiza waondoke kanisani, ya kwamba sisi ndio kanisa, wachaneni na mijengo, wachaneni na ushirika, kasahau mchungaji, sahau sadaka, sahau mzaka, sahau mambo ya kuabudu na kusifu.
That we are the church. Forget the building. Forget the fellowship. Forget the pastor. Forget the offering. Forget the tithe. Forget praise and worship.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They are pulling people out of the church.
Ya kwamba wanawasukuma watu nje ya kanisa.
They could have done better if they went out to the world and preached the gospel in its simplicity to win souls.
Wangefanya vyema zaidi kama wangeenda kule ulimwenguni na wahubiri Injili kwa uwepesi wake ili wafue nafsi,
But they are targeting those that are already within.
lakini lengo lao ni walioko ndani, ya kwamba ni upepo ama ni elimu ya mafundisho, ni upepo ama elimu ya mafundisho.
It is a wind of doctrine. It is a wind of doctrine. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why does doctrine matter to us?
Ni kwa nini mafunzo ni muhimu kwetu?
Because number one, doctrine establishes the truth.
Ni kwa sababu jambo la kwanza ya kwamba elimu ndiyo huthibitisha ukweli. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because the truth protects the believer from errors.
Kwa sababu kweli unawakinga waumini dhidi ya makosa.
Jesus looked at some people and told them that you are in error because you don't know the scriptures.
Ya kwamba Yesu akawatazama watu akawaambia, mmekosea kwa sababu hamjaelewa maandiko.
Every time we don't understand the scriptures,
Wakati wowote tutakosa kufahamu maandiko, tutakuwa katika makosa, tutakuwa tumekosea.
we are in error. We are in error. Doctrine establishes the truth.
Ya kwamba mafunzo huthibitisha ukweli.
In the prayer that Jesus made in John chapter number 17,
Na katika maombi ambayo Yesu alifanya katika Yohana 17 mstari wa 17
verse number 17, he said, sanctify them through thy truth.
alisema watakaze kupitia ukweli,
Sanctify them by your truth.
watakaze kwa ukweli,
Your word is truth.
ya kwamba neno lako ni kweli,
Doctrine establishes the truth.
ya kwamba mafunzo huthibitisha ukweli,
And God's word is the truth.
na neno la Mungu ndio ukweli. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Jesus prayed, sanctify them by your truth.
Yesu aliomba watakase kwa ile kweli.
Let us be people that read the word.
Kwa hivyo wacha tuwe watu ambao wanasoma neno, wacha tuwe watu ambao wanasikiliza injili ya kweli, manake imani huja kwa kusikia.
Let us be people that listen to the true gospel. Because faith comes by hearing. Jesus warned his disciples and told them, be careful on what you listen.
Yesu akawatahadharisha wanafunzi wake na akawaambia, mwe na tahadhari kwa mnayoshikia, kawa na tahadhari kwa yale mnayoshikia, kwa sababu alijua imani huja, imani huja.
Be careful on what you hear. Because he knows faith comes by hearing. Faith comes by hearing. So number one, doctrine is important
Jambo la kwanza ni ya kwamba mafunzo ni muhimu kwa sababu yanathibitisha ukweli.
because they establish the truth. Number two, doctrine produces maturity.
Jambo la pili ya kwamba mafunzo huzaa ukomavu, ya kwamba mafunzo huzaa ukomavu.
Doctrine produces maturity. On Sunday, we discovered that the Word of God
Ya Jumapili tukagundua kwamba neno la Mungu linafananishwa na vitu vingi, linafananishwa na moto, linafananishwa na sime,
is likened to many items. Is likened to a fire. Is likened to a sword. Is likened to meat.
linafananishwa na nyama, linafananishwa na maziwa, linafananishwa na nyundo.
It's likened to milk. It's likened to a hammer.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Doctrine produces maturity.
Kwa hivyo mafunzo yanazaa ukomavu.
We cannot grow on milk forever.
Hatuwezi kuwa kwa maziwa wakati wote.
We cannot grow on milk forever.
Hatutadumu kukua katika maziwa peke yake.
There is a time for milk and there is a time for tough meat.
Kuna wakati wa maziwa na kuna wakati wa nyama ngumu.
Hebrews 5:14.
Waebrania 5:14, Waebrania 5:14 inatuambia kwamba nyama iliyo ngumu
Hebrews 5:14. It tells us that the strong meat belong to them that are full of age.
ni kwa wale waliokomaa katika umri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have referred to this many times
Tumeweza kurejelea hili jambo wakati mwingi kwa sababu tuliongea kuhusu kutambua ya kwa kupitia kwa kutumia.
because we talked about discernment, that by the reason of use, by the reason of use.
Kwa sababu ya kutumia.
Praise the Lord. But let's read verse number 14.
Bwana asifiwe. Lakini wacha tusome Waebrania 5 mstari wa 14.
That but strong food belong to those who are of full age.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima
That is who, by the reason of use, have their senses exercised to discerning both good and evil.
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The spirit of discernment increases in you by eating meat.
Ya kwamba roho wa kutambua anaongezeka ndani yako kwa kula nyama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By the reason of use, we exercise our senses to discern both good and evil.
Kwa sababu ya kutumia tunazoesha akili zetu kuweza kupambanua mema na mabaya.
If you don't read the word, you can be tossed to and fro.
Kama hausomi neno, utatupwa huku na kule,
You can be tossed to and fro.
You can be tossed to and fro.
Huku na kule, utatupwa huku na kule.
But once you stick in the word, you grow from milk into meat.
Lakini unaposimama katika neno, utakuwa kutoka kwa maziwa na kula nyama, kisha hautatupwa ovyo ovyo.
Then you cannot be tossed to and fro. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number three, doctrine equips believers.
Ya kwamba jambo la tatu, mafunzo inawawezesha waumini.
Doctrine equips believers.
Ya kwamba mafunzo inawapa vitu waumini. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The word of God equips us for every good work.
Neno la Mungu linatuwezesha kwa ajili ya kila kazi njema, linatupa uwezo wa kila kazi iliyo njema.
It equips us for every good work. 2 Timothy 3:16.
Timotheo wa pili 3:16
It's a verse that we keep quoting here.
ni mstari ambao tumeishi kuukalili hapa,
That all scripture is given by inspiration of God
ya kwamba maandiko yote yalipatiana kupitia uvuvio wa Yesu Kristo.
and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Verse number 17.
Mstari wa 17
That the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work.
yasema hivi kwa Kiswahili: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabidisha katika haki.
Number one, God is a giver.
Jambo la kwanza ni ya kwamba Mungu ni mtu na anatupa.
That is a series we have been covering in our Bible studies on Tuesdays.
Ni msululu ambao tumekuwa tukijifundisha ama tukishughulikia katika mafunzo ya Biblia siku ya Jumanne, ya kwamba Mungu anatupa.
God is a giver. Verse number 16 tells us that it is given by God.
Mstari ule wa 16 tunaambia kwamba Mungu ametupa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All scripture is given
Ya kwamba mafundisho yote
by inspiration of God.
yametolewa ama tumepata kupitia pumzi ya Mungu.
He gives us pastors.
Anatupa wachungaji
In Jeremiah 3:15, he gives us the word in 1 Timothy 3:16.
katika Yeremia 3:16, katika Timotheo wa kwanza 3:16.
Because he wants us to be firm.
Maana anataka tuwe imara, anataka tukue katika kiwiliwili,
He wants us to grow in stature. He wants us to move from one level of glory to another.
anataka tutoke awamu moja utukufu hadi nyingine.
And the scripture that he gives us, it equips us for every good work.
Na andiko ama maandiko anayotupa inatupa nguvu kwa ajili ya kila kazi iliyo njema, inatufaidi katika mafundisho.
It is profitable for doctrine. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every scripture is profitable for doctrine.
Kila andiko lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa mafundisho.
It is profitable for doctrine. So every teaching must be anchored in the Word of God.
Kwa hivyo kila fundisho lazima lidhibitike katika neno la Mungu, limedhibitika katika neno la Mungu.
It's anchored in the Word of God. We don't come to church for storytelling.
Hatuji kutoa hadithi kanisani,
We don't come to church to be motivational speakers.
na hatuji hapa kanisani ili tu kutoa maneno ya kufurahisha.
If you're looking for a pastor that is funny and will make you laugh,
Iwapo mnamtafuta mchungaji atakayeleta sarakasi ucheke, tayari umevunjika moyo.
you are already disappointed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it is the Word.
Kwa sababu ni neno, kwa sababu ni neno, ni neno ambalo tunahubiri.
It is the Word. It is the Word that we preach. The Holy Spirit and the Word works together.
Roho Mtakatifu na neno hufanya kazi kwa pamoja, hatuwezi kuwatenganisha.
We cannot separate them. A church that is grounded on the doctrine of the Word of God
Kanisa lililodhibiti ama kujengeka katika mafunzo ya Mungu haliwezi tingizika, halitatingizwa na mafunzo ya uongo,
cannot be shaken. It cannot be shaken by false teachings. It cannot be shaken by cultural practices.
halitatingizwa na mambo makazi ama mambo ya tamaduni, halitatingizwa
It cannot be shaken even by spiritual counterfeits.
na hata mambo ghushi ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the doctrine is strong,
Wakati mafundisho ni imara,
even discernment becomes strong.
hata kupambanua kunakuwa na nguvu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I pray that from today, we shall be hungry of the Word, that we shall be reading the Word, that we shall be meditating on the Word in the name of Jesus Christ, that we shall be careful on what we listen.
Naomba kuanzia leo tutakuwa na njaa ya neno, ya kwamba tutakuwa tukisoma neno, ya kwamba tutakuwa tukitafakari neno katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tutakuwa na tahadhari kwa yale tunayosikia.
The TV is yours, the channel is yours, the remote is yours.
Runinga ni yako, na kisha wewe unachagua idhaa, na kisha chombo chenyewe cha kuelekeza ni chako.
But I plead by the mercies of God.
Aha.
I plead you by the mercies of God.
Na waomba kwa rehema za Bwana
Let us listen to the Word.
Wacheni tusikilize kwa neno.
Unadulterated word, the one that is not counterfeit.
Neno ambalo si ghushi ama halijaribiwa, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And this early church did not only stop at doctrine.
Na kanisa hili la kale halikufikia mwisho tu wa tabia.
He said, and fellowship.
Alisema pia katika ushirika, pia katika ushirika.
And fellowship. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you look in Acts chapter number 2, verse number 42,
Ukiingia Matendo ya Mitume 2 mstari wa 44 na 2,
it is the word and.
ni neno pamoja na.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is part of what is in the doctrine.
Ni sehemu ya kile kilicho katika mafunzo,
It's not or. It's not either.
si pengine,
It is and fellowship.
ni pamoja ama na katika ushirika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And fellowship.
Na katika ushirika.
This means partnership.
Hii ina maana ya kufanya ama kushirikiana.
Means sharing.
Kushirikiana, kuwa na ule uhusiano.
Means communion. It means spiritual participation.
Inasema kuhusika kwa kiroho. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Christians were never designed, or Christianity was never designed
Yakobo ama Ukristo haukuumbwa ili ukaishi katika hali ya upweke.
to be lived in isolation. It was never designed for such.
Haikuumbwa kwa ajili ya mambo kama yale.
The kingdom of God advances through covenantal relationships.
Ya kwamba ufalme wa Mungu unaenezwa ama unaendelezwa kupitia maagano. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The enemy's strategy today
Mbinu ya adui leo
is separation before destruction.
ni kule kugawanya kabla ya kuangamiza,
Separation before destruction.
kutenganisha kabla ya kuangamiza.
Those of us that have watched any documentary
Wale ambao wetu wameweza kufuatilia mambo hayo, mambo yanahusiana na wanyama wa mwituni, jinsi ambavyo simba anashambulia,
on wild animals, the way a lion attacks, it spots one prey
ya kwamba analenga tu windo moja,
and locks its eyes on it.
kisha anaweka macho yake pale.
And then it runs in a way that it must separate that one.
Kwa hivyo anakimbia kwa namna ambayo lazima atamweka kando huyo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And that is the one that is destroyed.
Na huyo ndiye anayeangamizwa.
That is the one that is destroyed.
Huyo ndiye mmoja anayeangamizwa.
Today's church, the fellowship is wanting.
Kanisa la leo, ya kwamba ushirika una hali ya kuhitaji.
We have challenges of Christians that are not able to go back to church.
Kuna changamoto kwa Wakristo ambao hawawezi rudi kanisani.
Either because they were hurt by a brother, they were hurt by a pastor, they were hurt by unanswered prayers, and they don't want to go back to church.
Pengine waliumizwa na ndugu, waliumizwa na mchungaji, waliumizwa na maombi ambayo hayakujibiwa, na hawataki kurudi kanisani tena.
They don't want to go back to church.
Hawataki kurudi kanisani tena.
But remember, the church is called the body.
Lakini kumbuka ya kwamba kanisa linaitwa mwili.
There is no part of the body that can dismember itself from the body
Hamna sehemu ya ama kiungo cha mwili ambacho kinaweza jiondoa kwenye mwili
and survive in isolation without the body.
kikaweza kuishi upwekeni bila mwili.
The devil wants separation.
Ya kwamba Ibilisi anataka hali ya upweke,
And we must encourage as many as do not go to church
na tunawahimiza wengi ambao hawaendi kanisani warudi kanisani, warudi kanisani,
to go back to church, to go back to church, to go back to that place where they identify as church.
warudi hapo mahala ambapo wanajitambulisha ama wanatambulika kama kanisa.
A Bible-believing church where the word is taught without fear or favor.
Kanisa linaloamini Biblia, ambapo neno hufundishwa bila uoga wala kupendelea.
Hebrews 10:24 tells us that we should never forget
Waibrania 10:24 anatuambia kwamba tusisahau wala tusiache
or we should never forsake the assembly of others, or the assembly of ourselves together,
ushirika wa wengine ama kule kukusanyika kwetu pamoja
as it is the manner of some.
kama ilivyo tabia ya wengine.
They are already that were separating themselves.
Kuna wale ambao tayari walikuwa wanajitenga
In Hebrews 10 verse number 25.
pale Waibrania 10:25.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There was a manner of some
Ya kwamba kulikuwa na wengine walio na tabia ambao walikuwa wanakaa kando, walikuwa wanaondoka katika kusanyiko.
that were separating themselves. They were forsaking the assembly. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not of that portion, the manner of some.
Sisi si wa ile sehemu kama ilivyo tabia wengine, lakini hiyo desturi ya wengine si ya kipekee kwetu, imo katika maandiko, imo katika maandiko.
But that manner of some is not unique to us. It's already in the scriptures. It's already in the scriptures. There are already those that do not assemble together.
Kuna wale ambao tayari hawakusanyiki,
But we are told ourselves that we should not forsake the assembly of ourselves together.
lakini tunaambiwa sisi ya kwamba tusiache kukusanya pamoja na wengine.
But we must exhort one another
Lazima tuhifarijiane moja kwa mwingine.
so much more as you see the day approaching.
Zaidi tunapoona siku ile kuwa inakaribia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse number 24 talked about provoking one another
Mstari wa 24 inaongea kuhusu kuhimizana
into love and into good works.
katika upendo na kazi nzuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that when you come, you are provoked.
Ili unapokuja unahimizwa.
We are stirred into love, to love one another, to do good works.
Kuna kule kutikisa katika upendo, kupendana sisi kwa sisi, kufanya mambo mema.
When you are alone, nobody will stir you.
Ukiwa peke yako hakuna mtu atakaye kuchochea, lakini tunapokuwa pamoja pale tunahimizana, kisha tunatikiswa
But once we are together, then we are provoked. We are stirred together into love and into good works.
katika kazi ya upendo na kazi nzuri.
In a body of Christ like this, God has deposited gifts
Katika mwili wa Kristo kama huu, Mungu amewekeza karama
that are necessary for your growth
ambazo ni muhimu kwa kukua kwako katika huduma tofauti.
in different ministers. And that's why we need to fellowship together.
Na ndio maana tunahitaji kushiriki pamoja.
And what is the importance of fellowship?
Na faida ya ushirika ni nini?
Number one, it strengthens faith.
Jambo la kwanza, inajenga imani.
It strengthens faith.
Inajenga imani ya kwamba unapokuja hapa tunaabudu Mungu pamoja, tunaunganisha imani yetu pamoja, tunaomba kwa imani tukiamini
That when you come here, we worship the Lord together. We join our faith together. We pray in faith believing that what we have made as a petition before the Lord,
ya kwamba kile ambacho tumetoa mbele za Bwana kama maombi, Bwana amesikia na Bwana atatenda.
the Lord has heard and the Lord will do it. When we come together and we hear testimonies from our brothers
Tunapokutana pamoja na tunaweza kusikia ushuhuda kutoka kwa ndugu zetu na dada zetu yale ambayo Bwana amefanya, tunahimizika ya kwamba Bwana yu mahali hapa.
and our sisters of what the Lord has done, we are encouraged that God is in this place. If he has done it before, he can do it again.
Kama alifanya mwanzoni, anaweza fanya tena.
If he has done it for this one, he can do it for me.
Kama amefanya huyu, anaweza nifanyia mimi.
It strengthens faith.
Inajenga imani, inajenga imani katika jina la Yesu Kristo.
It strengthens faith in the name of Jesus Christ. Number two, it provides accountability.
Jambo la pili, inafanya utoe hesabu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Accountability.
Ile mambo ya kuwa wenye haki,
That we are accountable to one another.
ya kwamba sisi tunaweza hesabu, ama tunaweza toa hesabu ya wengine, ya kwamba sisi tunawakinga ndugu zetu,
We are our brother's keeper. We can be able to walk with those that are needing to walk together with.
ya kwamba tunaweza tembea na wale ambao wanahitaji sisi tutembee na wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because God uses relationships to refine us.
Kwa sababu Bwana anatumia uhusiano ili kututakaza.
He uses relationships to refine us.
Anatumia mahusiano ili kuweza kututakasa.
You will share your hard battle
Utaweza kushuhudia vita yako ngumu,
and your brother will give you a word of encouragement.
na kisha ndugu atakupa neno la kuhimiza, pengine neno la kukemea,
Sometimes it's a word of rebuke. Sometimes it's a word of just encouragement.
pengine ni neno tu lile tu la kuchochea.
Proverbs 27 verse number 17.
Mithali 27 mstari wa 17
27 verse number 17. It tells us that iron sharpens iron.
inasema chuma hunoa chuma,
So a man sharpens the countenance of his friend.
na kwa hivyo mtu humfanya mwenzake kuwa mwema.
Fellowship is a pillar.
Kwa hivyo ushirika ni nguzo.
Fellowship is a pillar.
Ushirika ni nguzo.
We get sharpened.
Tunapata makali, tunatiana makali.
We get sharpened. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are accountable to one another
Ya kwamba sisi tunakuwa wachungaji wa wengine katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Number three, it creates unity.
Jambo la tatu ni ya kwamba inaleta umoja, ya kwamba ushirika unaleta umoja.
Fellowship creates unity. Where brethren dwell together in unity,
Mahala ambapo ndugu wanaishi pamoja kwa umoja,
God commands a blessing.
Mungu anaamuru baraka.
God commands a blessing.
Mungu anaamuru baraka.
God commands blessings where unity exists.
Mungu anaamuru baraka mahala ambapo umoja unadumu.
Just by joining a fellowship, you enjoy the commanded blessing.
Hata kwa kujiunga na ushirika pekee unafurahia baraka zilizoamuliwa.
You didn't pray for it.
Haukuziombea, zimeamuliwa mahali palipo na umoja.
It's commanded where there is unity. The commanded blessing.
Baraka zilizoamuliwa, si mapendekezo, si matumaini tu,
There are no suggestions, not hopes, but commanded Blessings.
lakini baraka zilizoamuliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the enemy in this generation is convincing believers
Na yule adui katika kizazi hiki anawahimiza ama anawashawishi waumini
that they can thrive disconnected from the God's family.
ya kwamba waweza nawili wakiwa kando na familia ya Mungu.
But that is not biblical Christianity.
Lakini hii si Biblia ama si mafunzo ya Biblia kwa Wakristo.
They are in error.
Wamekosea.
They are in error.
Wamekosea.
Lone range Christianity is not biblical Christianity.
Wakristo wapweke si mafundisho ya Biblia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The church must move from attendance
Lazima kanisa liondoke katika kuhudhuria na kuwa jumuiya ya haki.
to genuine community. You are not just a church attender.
Ya kwamba wewe si mtu wa kushiriki kuhudhuria kanisa,
You are a community of believers of faith.
unakuwa mmoja wa jumuiya ya waumini wa ukweli, ya kwamba wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo.
You are part and parcel of the body of Christ in the name of Jesus Christ. Because Jesus says that we are the body.
Maana Yesu anasema sisi ni mwili. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And we cannot separate ourselves.
Na hatuwezi jitenga.
We cannot separate ourselves.
Hatuwezi jitenga sisi wenyewe.
Any hand that disconnects itself from the body,
Ya kwamba kila mkono utakaokaa kando na mwili,
even besides withering, it loses its functionality.
hata kando na kukauka, unapoteza uwezo wake wa kutenda.
It loses its functionality.
Inapoteza uwezo wa kutenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't want to lose our functions.
Hatutaki kupoteza uwezo wa kutenda.
We want to remain with spiritual vitality
Tunataka kusalia na roho ya utenzi, kwa sababu tumeunganishwa, kwa sababu tumeunganishwa katika mwili wa Kristo.
because we are connected. We are connected in the body of Christ. And pillar number 3 is breaking of bread.
Na nguzo ya tatu ni kule kumega mkate, ni kule kumega mkate, kule kumega mkate,
Breaking of bread. Breaking of bread. And fellowship and in the breaking of bread.
ushirika na katika kumega mkate.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In those days, they shared meals.
Siku zile walishiriki chakula kando na meza ya Bwana, wangeweza kula chakula pamoja.
Besides the Lord's table, they would share meals. And the Lord's table is not just a meal that is shared.
Na meza ya Bwana si chakula ambacho tu tunashirikiana, ni ukumbusho
It's a remembrance of Christ's sacrifice.
wa dhabihu yake Kristo.
Jesus said, do this in remembrance of me.
Yesu akasema ya kwamba fanyeni haya kama ukumbusho wangu.
It's also a proclamation.
Pia ni kule kukiri.
When you go to 1 Corinthians, it says that we proclaim Lord's death until he comes.
Ukienda katika Wakorintho wa kwanza inasema ya kwamba tunatangaza kifo cha Yesu hadi ajapo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to continually remember Christ's sacrifice.
Lazima tuendelee ama tudumu tukikumbuka dhabihu yake Kristo, tukikumbuka dhabihu ya Kristo, kwa sababu meza ya Bwana
Remember Christ's sacrifice. Because the Lord's Supper continually points believers to Calvary.
inaendelea kuwaelekeza watu pale Kalvari.
The cross is the center point of every Christian.
Msalaba ni mahala pa katikati pa kila Mkristo, si ufanisi, si kule kufurahishwa, si siasa, ni msalaba, ni msalaba.
Not prosperity, not entertainment, not politics. It is the cross. It is the cross. Paul taught in 1 Corinthians chapter number 11
Katika Wakorintho wa kwanza 11,
that every time a believer partakes of the communion,
Paulo akafundisha kila wakati muumini anashiriki meza ya Bwana,
they proclaim the Lord's death until he comes.
anatangaza kifo cha Bwana hadi atakapokuja.
So when we partake of the Holy Communion,
Kwa hivyo tunaposhiriki meza ya Bwana si desturi tu, ni kule kukiri.
it is not a ritual. It is a proclamation. When we partake of it, we are declaring Christ died, Christ rose, and that Christ is coming back.
Tunapoimega tunatangaza Yesu alikufa, ya kwamba Kristo alifufuka, na ya kwamba Kristo anarudi tena, na ya kwamba Kristo anarudi tena.
And Christ is coming back. I was reading the Bible and I discovered that it's not only Christians that partake Holy Communion.
Nilikuwa nasoma Biblia na nikagundua si Wakristo peke yao wanaokula shiriki meza ya Bwana, hata nguvu za giza pia wanashiriki meza ambayo si takatifu.
The powers of darkness, they partake an unholy communion. It made me go back to the Bible
Ikanifanya nirudi katika Biblia.
and read it in Kikuyu.
Aha, nisome katika lugha yetu ya Kikuyu.
Praise the Lord.
Amen.
And read it in Kikuyu.
Aha, nisome kwa lugha ya Kikuyu.
I'm not sure we will want to read it in Kikuyu.
Aha.
Anjali, do you have the Nigerian Bible? Praise the Lord.
Amen.
That 1 Corinthians chapter number 10,
Ni Wakorintho wa kwanza hatua ya 10
verse number 21.
mstari ni ule wa 21.
And the Kikuyu Bible says that mutingenyuira gikombe kia mwathani na munywire kia ngoma.
Aha. Hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons.
Aha.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana.
You cannot partake of the Lord's table and of the table of demons.
Aha, tusome tena. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Somebody say mashetani. Tumekataa. Praise the Lord. You know some of the things that happen in our schools,
Amen. Mambo mengine ambayo yanafanyika shuleni mwetu
and then we think they are stories ajaba.
tunadhania kwamba ni hadithi tu za uongo.
Some of them are blood sacrifices.
Baadhi ya mengine ni dhabihu za damu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why we stand here and condemn
Na ndio maana tunasimama hapa na kulaani na kukemea,
and rebuke, because there is a table of demons.
kwa sababu kuna meza ya mashetani, kuna kikombe cha mashetani imo katika Biblia yako, katika Wakorintho wa kwanza 10:21.
There is a cup of demons. It is in your Bible, in 1 Corinthians 10:21. They drink blood.
Wanakunywa damu, wanashiriki, ya kwamba kuna meza ya mashetani.
They partake. There is a table of demons. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And from today, we nullify every altar that claims the blood of our children in the table of demons.
Na kuanzia leo tunaharibu kila madhabahu ambayo inahitaji damu ya watoto wetu katika meza ya mashetani.
We scatter it in the name of Jesus Christ.
Tunaitawanya katika jina la Yesu Kristo.
We send the fire of God to consume such tables and their occupants in the name of Jesus Christ.
Tunatuma moto wa Mungu ukateketeze meza kama hizo na wahusika wake wote katika jina la Yesu Kristo.
From this altar we declare that our children are not sacrificed in the altar of demons.
Kutoka haya madhabahu tunatangaza ya kwamba watoto wetu si dhabihu katika madhabahu ya mashetani katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba damu ya watoto wetu haitatumika katika meza za mashetani, katika meza za mashetani haitatumika katika kikombe cha mapepo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, that the blood of our children shall not be used in the table of demons. In the table of demons shall not be used in the cup of demons. In the name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Amen.
No, we read the scriptures.
Wakati mwingine tunasoma maandiko, wakati mwingine tunaisoma kwa kutenga,
Sometimes we read them in isolation. But we need to read it holistically.
lakini tunahitaji kuisoma kwa ukamilifu.
I read that.
Nilisoma hayo.
I ran to my Kikuyu Bible.
Aha, nilisoma Kikuyu, Biblia yangu ya Kikuyu
And I discovered it's correct.
na nikaweza kutambua inaongea ukweli.
It is correct.
Ni kweli ya kwamba kuna kikombe cha mapepo ama kuna meza ya mashetani, lakini kuna meza ya Bwana na, kuna kikombe cha Bwana na meza ya Bwana na kuna meza ya Bwana.
There is a cup of demons. There is a table of demons. But there is a cup of the Lord. And there is the Lord's table. And there is the Lord's table. This early church, they used the breaking of bread.
Kanisa hili la awali walitumia kule kumega kwa mkate, walitumia kumega kwa mkate kama nguzo, kama nguzo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
They used the breaking of bread as a pillar. As a pillar. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. The breaking of bread.
Kumega mkate
So what does it do to us?
inatufanyia nini sisi?
Is there power in breaking of bread?
Je, kunazo nguvu katika kumega mkate?
Yes, there is power.
Ni kweli kuna nguvu.
Number one, there is the redemptive power.
Jambo la kwanza ni nguvu za kukomboa.
There is redemptive power.
Kuna nguvu za ukombozi.
It is in Ephesians chapter number 1, verse number 7,
Ni katika Waefeso 1:7
that we have redemption through his blood.
ya kwamba tumepata ukombozi kupitia damu yake, ya kwamba tumepata ukombozi kupitia damu yake.
We have redemption through his blood. There is redemptive power.
Kuna nguvu za ukombozi.
Number two, the breaking of bread unites believers.
Jambo la pili, kumega kwa mkate kunaunganisha waumini.
In 1 Corinthians chapter number 10,
Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 16 hadi 17 tutaeleza tu, lakini maandiko inasema hata ingawa sisi ni wengi,
verse number 16 to 17, we just paraphrase, but the scripture says that though we are many, we are one bread and one body.
sisi ni mkate mmoja na mwili mmoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We partake of that one bread.
Tunashiriki huo mkate mmoja, maana sisi hata kama ni wengi, sisi ni mkate mmoja na mwili mmoja,
For we, though many, are one bread and one body. For we all partake of that one bread.
maana si wote tunashiriki huo mkate mmoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It unites believers.
Mkate huo unaunganisha waumini, unaunganisha waumini,
It unites believers. And every time we shall partake of the Holy Communion, we shall also unite our faith together.
na kila mara tunashiriki meza ya Bwana, hata imani yetu itaungana.
Because if one can chase 1,000, then when we are united, we shall chase tens of thousands
Manake iwapo mmoja ataweza kuwafurusha elfu, tukikusanyika tutaweza kuwafurusha makumi ya elfu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And number three, breaking of bread, it releases spiritual strength.
Na jambo la tatu, kumega kwa mkate Kunaachilia nguvu za kiroho.
It releases spiritual strength.
Kunaachilia nguvu za kiroho.
There is the story about the road to Emmaus
Kuna hadithi kuhusu safari ya kwenda Emmaus, na kuna wanafunzi ambao walikuwa wamevunjika moyo, na kisha Yesu anawatokea, wala hawakumtambua Yesu.
and the disciples that were discouraged. And Jesus appears to them, and they did not recognize Jesus. But one thing happened.
Lakini jambo moja lililofanyika, walitambua Yesu.
Then they recognized Jesus. They recognized Jesus.
Walitambua Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The breaking of bread, and their eyes opened.
Kumega kwa mkate na macho yao yakafunguka.
Their eyes opened.
Macho yao yakafunguka.
Their eyes were opened in the breaking of bread.
Macho yao yalifunguka katika kumega mkate.
When they were walking with Jesus, they could not even recognize him.
Walipokuwa wakitembea na Yesu hawangeweza kumtambua.
But when the bread was broken,
Lakini wakati mkate ulimegwa,
there is even a song to that.
hata kuna wimbo tunaopata kutoka kwa hayo.
Praise the Lord. Nĩahete mũgate,
Ngahingũka maitho,
nĩahete mũgate, ngahingũka maitho.
ngahingũka maitho.
Nyuothe mwarĩ akũrinũ, Mwathani agoce. A very powerful song.
Wimbo ulio na nguvu sana,
That he has given me bread
ya kwamba amenipa mkate
and my eyes have opened.
na macho yangu yamefumbuka.
It releases spiritual strength.
Inaachilia nguvu za kiroho.
There are opportunities that we see when we break bread.
Kuna nafasi ambazo tunaziona tunapomega mkate.
There are things that we see only when we break bread.
Kuna mambo tunayoona wakati tu tunapomega mkate.
We must never move away from the cross.
Tusiweze kuondoka kwenye msalaba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the cross is transformational.
Kwa sababu msalaba ni hali ya kubadilisha.
As we partake of the bread, the bread transforms.
Unapokula mkate, mkate unabadilisha, unabadilisha.
It transforms. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The blood of Jesus is still powerful.
Ya kwamba damu ya Yesu Kristo ingali na nguvu, ya kwamba msalaba unatosha.
The cross is still sufficient. The gospel is still the power of God unto salvation.
Injili ndiyo nguvu ya Bwana katika wokovu.
And we must remain anchored at the cross
Na lazima tusalie kama tumedhibitika msalabani katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. The fourth pillar is prayers.
Ya kwamba nguzo ya nne ni maombi, lakini hatutaishughulikia hiyo leo kwa sababu ya wakati.
But we will not cover that today in the interest of time. We pray that God will help us, that we shall be able to cover it.
Tunaomba Mungu atatusaidia ya kwamba tutaweza kuishughulikia,
And you see, maybe of importance,
na pengine jambo la umuhimu utakalohitaji kujua,
the Bible does not write prayer.
Biblia haiongezi kuhusu maombi.
Praise the Lord. It does not write prayer.
Bwana asifiwe. Haiongei kuhusu maombi. Aha, ombi.
It writes prayers.
Aha, si ombi, ni maombi.
Praise the Lord.
Aha.
It talks about prayers.
Inaongea kuhusu maombi.
Prayers.
Maombi.
We have to pray and pray and pray.
Lazima tuombe. Aha, na kusali. Na kusali.
So it's not just one prayer.
Si ombi moja, ni maombi mengi.
It's prayers. A lifestyle.
Ni mtindo ama ni tabia.
A culture.
Inakuwa ni tamaduni ama tabia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The church prayed corporately.
Ya kwamba kanisa lilisali kwa pamoja,
They also prayed individually.
hata kama waliomba kibinafsi.
Prayer was not an emergency response for them.
Ya kwamba maombi halikuwa ni tukio la dharura kwao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They continued in prayers.
Walidumu katika maombi.
The whole book of Acts,
Kitabu kizima cha Matendo ya Mitume utaona hayo yakirudiwa.
you will see that repeated. One accord in prayers.
Nia moja katika maombi, nia moja katika maombi.
One accord in prayers. And when they prayed, the whole place was shaken.
Na walipoomba mahali pote palitikisika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. May the Lord help us and rekindle this word, that as we read the scriptures, we shall see clearly these four pillars that are in verse number 42 and the many others that are spread across the book of Acts.
Naomba Bwana tusaidie na kisha afufie hilo neno ya kwamba tunaposoma maandiko tutaona vyema nguzo hizi nne ambazo tunazipata katika mstari wa 42 na nyingine nyingi ambazo zimeenea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na sio kujua peke yake ili tuwe na maarifa, lakini maisha yetu yabadilike.
And not just to know them, for us to become knowledgeable, but that our life shall be changed. We shall desire to know the word. We shall do more to have more fellowship.
Tutatamani kujua neno, tutafanya zaidi kuwa na ushirika,
We shall be holding the Holy Communion
tutakuwa tukishiriki meza ya Bwana hata kwa ajili ya uwezo wake ama kama vile inavyohitajika, ili siwe tu ni tabia tu
with reverence that it deserves. So that doesn't become just a ritual or another activity that happens in church,
ama jambo jingine linalofanyika kanisani, lakini tufanye kwa ufahamu, tufanye kwa ufahamu,
but we do it with understanding. We do it with understanding. And then the church The church shall grow.
Na kisha kanisa litakuwa, kanisa litakuwa.
The church shall grow. You go to verse number 47, you see that they praised God together
Mstari wa 47 utaona ya kwamba walisifu Mungu pamoja na kisha wakaongezeka, ya kwamba Mungu akaongeza kanisa kila siku wale ambao waliokoka.
and they were added together. The Lord added to the church daily those who were being saved. It was a daily occurrence.
Lilikuwa ni tukio la kila siku, si Jumapili peke yake, si tukio la kila mwezi, lakini ilikuwa ni jambo lilifanyika kila siku.
Not Sundays only, not end month occurrence, but a daily occurrence. But we see the pillars.
Lakini tunaona nguzo,
We see how they cultivated that
tunaona jinsi walivyoshughulikia hayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We want to pray.
Nataka kuomba.
Our Lord, we thank you because of your word.
Baba Mungu, tukushukuru kwa sababu ya neno lako.
Thank you because of teaching us today
Asante kwa kutufundisha leo
about the pillars in the early church.
kuhusu nguzo katika kanisa la kwanza.
Father, Lord, we desire that as Deliverance Church,
Baba Mungu, tutatamani ya kwamba kama kanisa la ukombozi
we shall continue steadfastly
tutaendelea kudumu
in the apostles' doctrine and in fellowship and in the breaking of bread and in prayers.
katika mafunzo ya mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika maombi.
We thank you, Father, because of your Holy Spirit that teaches us these things.
Tunashukuru Baba kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayetufundisha mambo haya.
We pray, Lord, that the Holy Spirit would continue activating that word in us.
Tunaomba Bwana ya kwamba Roho Mtakatifu ataendelea kuwezesha hilo neno ndani yetu.
Every opportunity of fellowship we shall seize.
Kila nafasi ya ushirika tutakayoipata
We shall continue steadfastly.
tutaweza kudumu,
We shall continue joining fellowship together.
tutaendelea kuleta shirika pamoja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We shall be prayerful church.
Tutakuwa kanisa linaloomba, kanisa linaloomba, na ya kwamba Bwana utabadilisha maisha yetu.
A prayerful church. And that, Lord, you shall transform our lives. Lord, even as we partake of the Holy Communion, we declare, Father, that we shall partake of it in understanding.
Bwana, hata tunaposhiriki meza ya Bwana, tunatangaza Bwana tutaishiriki katika ufahamu,
And the power in the bread and the blood
na nguvu zilizomo katika mkate na damu zitadhihirika maishani mwetu kipekee na hata kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo.
shall manifest in our lives individually and collectively in the name of Jesus Christ. Lord, this afternoon, we thank you.
Bwana, adhuhuri ama alasiri ya leo tuombea shule zetu, tunanyamazisha kila upepo wanaokunywa damu,
We also pray for our schools. We silence every wave of blood drinkers, every wave of unrest,
kila upepo ambao unakosesha utulivu,
every wave of immorality,
na kila pepo ya maovu ya kutumia ama dawa za kulevya, tunaangamiza nguvu zake katika jina la Yesu Kristo.
of drug abuse. We nullify its powers in the name of Jesus Christ. We send the word in every institution.
Tunatuma neno katika kila taasisi, tunaombea walimu, tunaombea wasaidizi, tunaombea kila mwanafunzi ambao wamo shuleni mwetu, na kutangaza Bwana ya kwamba damu ya watoto wetu si ya kutolewa dhabihu na mashetani, ya kwamba hamna damu ya watoto wetu, si damu yao, si vichwa vyao, si miili yao.
We pray for the teachers. We pray for the subordinate staff. We pray for every student that are in our schools. And we declare, Father, that the blood of our children is not for demonic sacrifices. Not the blood of our children, not their blood, not their heads, not their bodies. In the name of Jesus Christ, the blood of Jesus shall flow even through the children in schools.
Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo itatiririka hata kwa watoto wetu pale shuleni, watafurahia usalama na ulinzi.
They shall enjoy safety and protection. And Father, we declare that we shall expose
Na Baba, tunatangaza ya kwamba utawaonyesha wale ambao ni wa tabia ovu katika jina la Yesu Kristo, na Bwana utawafanya waweze kutubu katika jina la Yesu Kristo.
those that are of evil character in the name of Jesus Christ. And that, Lord, you shall bring them to repentance in the name of Jesus Christ. Father, we declare safety in our schools.
Baba, tunatangaza usalama shuleni mwetu na amani kwa wazazi, hata amani kwa walimu, na tunatangaza unatawala shuleni mwetu, ya kwamba Yesu yu hai katika shule zetu.
We declare peace upon our parents, peace upon our teachers, and we declare you reign in our schools. Jesus is alive in our schools. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tuomba.
We say amen.
Sote tuseme amina.
Amen. Celebrate the Lord with a good hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Amen. Thank you so much.
Amina na amina. Asanteni sana.
If you're here and you're not born again, we don't want to close our service
Iwapo uko hapa na hujaokoka, hatungetaka kufunga ibada yetu bila kukupa nafasi ukatoe maisha yako kwa Kristo.
without giving you an opportunity to surrender your life to Christ. God loves you, even when you are still sinners.
Mungu anakupenda hata wakati ulikuwa mwenye dhambi.
He sent his son, Jesus Christ.
Alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo.
So if you're here and you know that you're not born again,
Iwapo uko hapa na unajua kwamba haujaokoka, inua mkono wako, tutaomba pamoja.
just lift up your hand, we shall pray together. Do we have one that says, I want to be born again today?
Je, tunaye mmoja ambaye anasema nataka kuokoka leo?
Do we have one today?
Je, tunaye mmoja?
Ask your neighbor, neighbor, umeokoka?
Muulize jirani yako, jirani, je, wewe umeokoka?
Wewe unajua umeokoka?
Ha?
Wewe unajua umeokoka?
Wewe unajua umeokoka?
Do you know that you know that you are born again?
Unajua ya kwamba wewe umeokoka?
If one doubts,
Kama kuna mmoja aliye na shaka,
let us use the Andrew approach.
wacheni tumie ile mbinu ya Andrea.
Bring them and tell them, come see the Lord.
Waambie, walete waambie kwamba njoni muone Bwana.
Andrew went to his brother and said, come, we have seen the Master.
Andrea alimwendea ndugu yake akamwambia, njoo tumemwona Bwana.
And he brought Simon Peter to Jesus Christ.
Na akamleta Simoni Petro kwa Yesu Kristo.
And his life was transformed.
Na maisha yake yalibadilishwa.
And in fact, Peter became more significant
Na kwa hakika Petro akawa faida hata kuliko Andrea.
even than Andrew. Even than Andrew.
Hata kuliko Andrea.
That is what God does.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya.
If all of us are born again, we bless the Lord.
Iwapo sisi zote tumeokoka, tumbariki Bwana.
If you are here and you do not raise your hand physically,
Iwapo uko hapa na haukuinua mkono wako, katika hali ya kawaida, lakini moyoni
but at the heart, you had raised both.
mikono yote ulikuwa umeinua, usiogope.
Fear not. After the service, it's also in the scriptures.
Baada ya ibada, imo katika maandiko,
We shall use the Nicodemus approach.
tutatumia mbinu yake Nikodema.
You follow us.
Wewe tufuate.
Nicodemus went to Jesus at night.
Nikodema alienda kwa Yesu usiku.
And today we read John 3:16
Na leo tunasoma Yohana 3:16
from a man that went to Jesus at night.
kutoka kwa mtu ambaye alimwendea Yesu usiku.
So you can still follow us.
Kwa hivyo unaweza tufuata, tutaweza kukuelekeza katika jina la Yesu Kristo.
We shall be able to guide you in the name of Jesus Christ. How many have been blessed today?
Je, ni wangapi wamebarikiwa leo?
Thank you. May the Lord richly bless you.
Asante Bwana, wabariki kwa utele na utukufu wote na heshima zimrudie Mungu katika jina la Yesu.
All glory and honor to God in the name of Jesus. We want to honor the Lord with our substance.
Tunataka kumheshimu Mungu kwa mali zetu, tunataka kutoa zaka zetu, tunataka kutoa sadaka za shukrani, tunataka kutoa mbegu za imani na kisha sadaka.
We want to give our tithes. We want to give our thanksgiving. We want to give our seed faith and our offerings. We send our ushers to you in the name of Jesus Christ.
Waelekezi wetu tutawatuma kwenu katika jina la Yesu.
If you need an envelope, lift up your hand.
Iwapo nahitaji bahasha, utainua mkono wako,
They will see you real good and they'll give you an envelope.
watakuona vilivyo na kwa wakati uliofaa.
Package your tithe.
Andaa zaka yako, andaa sadaka yako, unampatia mfalme wa falme, unampatia Mungu.
Package your offering. You are giving it to King of Kings. You are giving it to God. If you are giving it to the President of the United States of America, because Kenya may be difficult.
Kama unampatia rais,
Praise the Lord. There is a way you would package it.
kuna vile utakavyoiandaa.
How much more when you are packaging it to the Father,
Itakuwa zaidi kiasi gani kama unamwandalia Baba muumbaji wa kila kitu.
the creator of everything. We found him here.
Tulimpata hapa, yeye tulimpata hapa, alituambia kuhusu mwanae.
We found him here. He told us about his son. We were saved by grace through faith.
Tuliokoka kwa neema kupitia imani, na siku moja tutarudi nyumbani na atatuambia, nilikuwa nimeketi hapo, najua ulichokifanya.
And one day we shall go back home. And he will tell us, I had sat there. I know what you did. Praise the Lord.
Amen.
Lift up your hand and say, poverty. With boldness, poverty, you are under my feet.
Poverty.
2,000 years ago, Jesus Christ gave you the final blow. Though he was rich, he became poor that I might be rich. He was made a curse by being hung on a tree that I might be blessed. I am blessed today. I am rich and I'm not poor. By my sacrifice, Jesus Christ is alive in my finances. The devourer is bound. The devourer is rebuked, and I shall enjoy the blessings that maketh rich and adds no sorrow. In Jesus' name. Amen and amen. We have our pay bill numbers on the screen as we invite our praise and worship
Amina na amina. Tunazo nambari za kutuma kupitia mtandao tunapoalika wanasifa na ibada
to minister to the Lord
ili wakaweze kumhudumia Bwana
as we give our sacrifices in the name of Jesus.
tunapotoa dhabihu zetu katika jina la Yesu.
So pay bill numbers for offer.